Na ukisikia kuna kuwa mauaji ambayo imekuwa nyingi sana ndani ya mji wa Butembo. Na mabandia wanaingia kata fulani fulani katika mji wetu ya Butembo na katika hata jimbo. Ukifika Beni ni unakutana hiyo shida, ukifika hata Lubero na teritoria ya Beni. Mimi ndazungumzia jimbo nzima, kwani niko mchaguliwa wa jimbo wa province.
Ndiyo.
Kweli nimechaguliwa mji Butembo, lakini tutazungumzia jimbo mzima kwa ujumla. Mnajua wakati ukosefu wa usalama unaendelea kuzorota, raia inatuuliza sisi wanabunge ambaye tulichaguliwa. Inasema wanabunge watu wanauawa. Inasema wanabunge kila siku mabandia zinaingia katika kata fulani fulani, katika komine fulani fulani, na kweli inakuwa shida kabisa. Na hiyo ukosefu wa usalama inakuwa na maaspect mingi sana. Ndazungumzia ya kwanza, aspect ya kwanza ya ukosefu wa usalama inakuwa hii mzozo ambayo tunasikia kila siku ya vita ya M23.
Ndiyo.
M23 ilianja huko Chanzu, inatoka huko inaenda kuna kamata migini fulani fulani, hata na sisi kutukimbiza Goma. Tukikuja tukionekana katika vile ya Beni, yani kusema le gouvernement provincial, le gouverneur et l'assemblée provinciale, c'est-à-dire wabunge na bureau ya wabunge inaonekana hapo hapo Beni. Hiyo yote ni juu ya nini? Ni juu ya vita. Na kuna kuwa ya pili ambayo inasumbua sana jimbo letu hata na Ituri ni ADF NALU, ambayo kila siku inaendelea kutukosesha amani, ikiua raia, ikipora mali ya raia, na imeleta kabisa shida kabisa katika jimbo letu. Hata wakaaji wanajiuliza mpaka lini yayo mambo yataendelea.
Voilà.
Inakuwa shida kabisa hiyo mambo ya ukosefu wa usalama. Kuna kuwa ingine ya tatu inakuwa vikundi fulani fulani ambao watu wanakuwa huku wanamiliki silaha.
Voilà.
Nayo inakuwa shida ya ukosefu pia Ya usalama.
ya usalama.
Sasa wakati sisi sote tunakimbia kutoka Goma, wengine wanatokea huku porini, tunafika katika vijiji fulani fulani, yani hata makata fulani fulani, migini fulani fulani ambazo zinaevoluer, kusema tunakuja kusema nini? Kuepuka hiyo vita ambayo inakuwa katika migini fulani fulani. Na wakati hao wakongomani wanafika hata Butembo, wanafika Beni, kusema wanakuja kwanza kutulia kidogo, na hapo pia wanakutana ukosefu wa usalama.
Usalama.
Donc insécurité inakuwa hata mumamilieux zenye zinaweza kukuwa sécurisées.
Voilà.
D'ailleurs plusieurs habitants, population wa Beni wanasema hapa njo kwenye kuko gouvernorat. C'est inadmissible kukue nini tena ukosefu wa usalama. Katika mji wa Butembo tuko na baautorité ambao wanaongoza hii mji wa Butembo ambao ni baautorité wa état de siège. Yani kuna kwa maire de ville ambaye ni policier, kuna kwa bourgmestre ambao na wadjoint wao wote Ni wa policier.
ni wa policier.
Tuko mu état de siège. Sasa raia inajiuliza lini tutaendelea katika ukosefu wa usalama? Na mission principale ya état de siège ni kusema ilete kwanja nini? Amani.
Voilà.
Ndio kwa mission principale. Na wakati raia haione hiyo amani, hiyo raia yao mwenyewe itasema nini? État de siège ilifanya nini?
Inashindwa.
Imeshindwa kazi. Haitakuwa sisi wanabunge ndio tunasema, hapana. Na kuna kuwa sasa wale wa animateur wa état de siège, c'est-à-dire kuanzia hata kwenye gouverneur kushuka wa maire de ville, wa administrateur territoire, tunakia ingia wa bourgmestre, wa maire de ville. Donc wale wote ni ile corps ambayo inaweza kujipanga sawasawa ili amani ifanye nini? Irudi.
Voilà.